Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani limeitaka serikali kuwachukulia hatua viongozi na watendaji wa wilaya hiyo waliohusika na mchakato wa ujenzi na nyumba za watumishi wa halmashauri katika eneo lisilofaa kwa makazi na kuisababishia serikali hasara ya mamilioni ya fedha.
Uamuzi wa baraza hilo umefikiwa katika kikao chake kilichofanyika chini ya mwenyekiti wa halmashauri hiyo Juma Abed na kuhudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Mkuranga Bwana Philibert Sanga pamoja na watendaji wengine wa halmashauri hiyo. Mapema diwani wa kata ya Mwanandege Adolfo Kowolo alilitaka baraza hilo kuchukua maamuzi magumu dhidi waliohusika mapendekezo eneo hilo na kuidhinisha fedha za ujenzi karibu miaka 10 iliyopita, wakati wakijua ni eneo uovu lisilofaa kwa makazi, ambapo hata baada ya ujenzi kukamilika watumishi wote walipaswa kuishi kwenye nyumba hizo zipatazo 10 wamezikataa.
Wako watu walihusika kwenda kujenga na wanajua kabisa kwamba ni bonde la mpunga, wanajua. Kuna watu kila siku tunakaa kwenye vikao, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenda kuidhinisha fedha kwenda kumalizia nyumba zile, watu wanajua kwamba hapa hafai. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunataka tupate maana. Na maana yetu Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima baraza hili likaidhinishe na likakubali watu wote walioingia kwenye mchakato wa ujenzi wa nyumba zile kuanzia manunuzi, TAKUKURU ikawachunguza wakafungwe.
Mwanasheria wa halmashauri hiyo Salumu Ali Mapeni alithibitishia baraza hilo la madiwani kwamba eneo husika ambalo liko nje kidogo na mji wa Mkuranga halifai kwa makazi, na baadaye mkuu wa wilaya huyo akapokea maagizo hayo la baraza kama yalivyotolewa na mwenyekiti wa halmashauri hiyo.
Mtaalamu alitakiwa kujengwa nyumba kwa sababu muda wote linakuwa na maji na maseptic yanakuwa yamejaa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukirudi nyuma, unapokuwa mkuu wa idara manake ni kiongozi. Unapokuwa kiongozi kuna stahiki zako kama kiongozi utakao upewe, mojawapo ikiwa ni nyumba. Zile nyumba zilizojengwa kule sio stahiki za wakuu wa idara kwa mujibu wa waraka.
Naishi pale kweli, mazingira yangu ni mazuri, lakini wananchi naumia sana kuona fedha ya serikali inakwenda kutumbukiza eneo. Leo hii tunasema kwamba hapafai, tunaogopa usalama, tunaogopa nini, na watumishi mlikuwepo siku zote hizo tunafanya hayo. Kweli sisi tumesoma? Lazima kuwe na tofauti kati ya aliyekwenda shule na ambaye hakwenda shule. Shule zetu hazitusaidii, na mpaka saizi mkurugenzi.